Leo hii tuko katika kipande cha tano cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, kipande cha Mwanza mpaka Isaka chenye jumla ya kilomita 341 ambacho utekelezaji wake ulianza tarehe 15 ya mwezi Mei mwaka 2021. Mpaka sasa kazi imekwisha anza, mtazamaji, kazi inaendelea. Tuko hapa kuhakikisha ya kwamba tunatazama kile ambacho kinaendelea katika mradi huu wa kimkakati na wa kihistoria nchini Tanzania tangu kuzaliwa kwa taifa hili. Na tuko hapa katika moja ya maeneo ambayo tayari tuta la reli limekwisha tengenezwa kama ambavyo unaona kwa msaada wa picha hapo mtazamaji, na tuko na injinia hapa, Injinia Moga kutoka shirika la reli Tanzania TRC, atufahamisha hapa tulipo ni wapi na mpaka sasa tumefikia wapi katika ujenzi wa tuta. Injinia, karibu.
Asante. Kama ulivyonitambulisha kwa majina, naitwa Moga Kurwa, ni mhandisi kutoka shirika la reli Tanzania. Hii kipande ni kipande cha pili, namaanisha section 2 katika hii lot yetu ya tano. Kipande hiki kina jumla ya kilomita 68, inaanzia kilomita 188 mpaka kilomita 256. Kama unavyoona kwa sasa hivi tumeshaanza ujenzi wa tuta ambalo sehemu ambayo tunaanza kujaza udongo ambayo imeshaanza kufanyiwa kazi ni kilomita 12.4, na pia sehemu ambayo anaendelea kusafisha kwa maana ya site clearance tumefanya kwa sasa hivi mpaka sasa hivi ni kilomita 8.1, na tunaendelea katika ujenzi wa service road kwa kule mbele, nadhani baadaye mtaziona katika matukio ya picha. Pia kwa sasa hivi tunaendelea na ujenzi wa structures, makalvati ambayo tumeshayaanza. Kipande hiki cha section namba 2 kitakuwa na jumla ya culvert, I mean structures 132. Structure 132 inamaanisha humo tutakuwa na box culvert, tutakuwa na madaraja, tutakuwa na overpass na underpass. Na pia tutakuwa na sehemu ambapo treni yetu ya kisasa itakuwa inapita juu, treni yetu ya MGR itakuwa inapita chini. Hii itakuwa na kivuko cha aina hiyo kimoja tu ambacho kitakuwa katika kilomita 230. Na pia katika hii section namba 2 tutakuwa na station. Station ya kwanza itakuwa ni Malampaka ambayo yenyewe itakuwa ni kwa ajili ya mizigo na abiria. Station ya pili itakuwa ni station ya Seke. Seke yenyewe itakuwa ni kwa ajili ya abiria, na pia station ya tatu itakuwa ni Shinyanga. Shinyanga yenyewe itakuwa ni station kwa ajili ya mizigo na abiria. Kwa kipande chetu hiki kitakuwa na jumla ya stesheni tatu. Mbili itakuwa mizigo na abiria, moja ambayo ni ya Seke itakuwa ni kwa ajili ya abiria pekee. Pia katika hii kwa mpaka sasa hivi tuna kempu, katika hii kipande tuna kempu mbili. Kempu ya kwanza ni Malampaka ambayo itakuwa ndo kempu kuu kwa ajili ya usimamizi wa ujenzi unaoendelea, lakini kempu ambayo itakuwa inahusisha na ujenzi wa hii kipande namba 2 ambacho kina kilomita 68 ni kempu ya Seke. Hiyo ndio itakuwa inahusika na ujenzi wa kipande husika.
Sawa. Sasa engineer, hapa tulipo sasa hivi mpaka sasa tuko hatua gani kwa upande wa hili tuta? Ndio limekamilika hapa ama ikoje?
Kwa upande wa hili tuta mpaka tulipofikia hapa, hili tuta limekamilika, tunaita ile fill imefikia mwisho. Kitaalamu tunaita top of bag. Ina maana imeanzia kilomita 235 plus jumlisha 700 mpaka 236 jumlisha 500. Ina maana tuna almost mita 800 ambayo tuta hili limeshakamilika kabisa.
Sawa sawa. Na hatua gani sasa itafuata baada ya hapa? Na labda tutegemee kuanzia lini hatua hizo zitafuata zinazofuata baada ya hapa?
Hatua ya hapa inayofuata ni kuweka structural layers mbili ambazo tukishaziweka tunaziterm kama layer A na layer B. Tukishaziweka hizo sasa tunaanza kuweka kokoto ndogo kama tunaanza ujenzi sasa wa ile layer juu ya reli. Maana tukishamaliza hizo layer mbili ambazo ni layer A na B, tunafuata layer ya kokoto ndogo ambazo tunaziita ni subballast. Tukishaziweka zile inafuata ballast layer ya kwanza, kisha tunakuja tunatandika taruma. Baada ya taruma tunaweka reli, then tunakuja kuweka ile layer yetu ya mwisho ya ballast, kokoto ambazo ni kubwa kubwa.
Sawa sawa. Sasa engineer, kwa swali moja ambalo labda ni katika labda katika kuangalia tu kuna kitu ambacho nimekigundua, sijui kama kitaalamu inakuwaje. Ukitazama hili tuta ni kama upande mmoja kumenyanyuka, upande mwingine uko chini. Ndivyo inavyotakiwa kuwa ni ama ikoje? Na kama ndivyo inavyotakiwa kuwa, kwa nini iko hivyo? Tumeona tofauti kidogo, labda pengine uzoefu mkubwa wengi tunao kwenye matuta labda ya barabara, kitu kama hiki hatukioni. Ndivyo ilivyo ama ikoje?
Hii ndivyo inavyotakiwa kuwa. Kwa mfano kama ulivyotolea mfano kwenye tuta la barabara, japokuwa halionekani kwa macho, lakini tuta la barabara yenyewe pia nayo huwa kama linachora kama V. Ina maana kwamba inaruhusu maji kwenda katika pande zote. Ina maana katika tuta la barabara inaruhusu maji kwenda huku na kwenda huku. Lakini tuta yetu ya reli imewekwa katika sehemu moja. Hii sehemu kama mteremko unaoona tunauita kant. Unaosababisha unasaidia pia katika operation yetu kwenda vizuri, maji yaweze kuflow vizuri yaende katika sehemu moja, tusiweze kupata matatizo yoyote kipindi cha operation.
Sasa hii ukija baadaye reli inapokaa sio kwamba na yenyewe itakaa upande upande hivyo hivyo engineer, au mnafanyaje hapo?
Hapana, hii ni kwa tuta tu unavyoona, lakini baadaye kadi tunavyozidi kwenda kuweka layer zetu hizo kama nilivyosema layer A na B, tunafuata ballast na sub ballast, huwezi kuona kama mteremko kama huu tunauona mkubwa kiasi hiki.
Kwa hiyo kwenye layer zile ambazo zinafuata, upande ambao uko juu unajazwa kidogo, upande huu ambao uko chini unajazwa sana, si ndivyo?
Ni sahihi kabisa, inabakia sehemu ndogo sana ambayo haiwezi kuiona kwa macho.
Engineer, kama nitakuwa nakumbuka vizuri, ulikuwa ukizungumza hapa ya kwamba kipande hiki ambacho nakisimamia kwa maana hii section ina kilomita 68. Na kati ya hizo, hebu rudia vizuri hapo mtazamaji ya kuelewa. Kati ya hizo kilomita 68 ni urefu kiasi gani ambao tayari tumekwisha tengeneza tuta na uliobaki ni kiasi gani, lakini pia huo uliobaki mpaka muda gani tutakuwa tunategemea labda na kwenyewe tuta linakuwa tayari?
Sawa sawa, mpaka sasa hivi kati ya hizo kilomita 68, kilomita ambazo tumeshamkabidhi mkandarasi kwa ajili ya yeye kuanza kuzifanyia kazi ni kilomita 46. Hizo kilomita 46 tumeshamkabidhi, ni anaruhusiwa kuendelea kufanya kazi, lakini mpaka sasa hivi ambalo sehemu ameendelea nayo kazi ni zaidi ya kilomita 20, ambayo kilomita 12.4 hizo amefanya clearance, ametoa tu zile takataka za juu, nyasi, hajaanza kuzifanyia kujaza kutengeneza tuta. Lakini kwa kilomita 8.1 ameshatengeneza, ndo kama hivi tunaona baadhi ameshafika sehemu ya juu, zingine ndo bado zinaendelea kwa ajili ya utengenezaji wa tuta.
Asante sana engineer. Nikutakie majukumu mema kwa ajili ya kazi hii ya Watanzania, kazi ambayo tumekuwa tukisisitiza mara kadhaa. Watanzania wanasema kazi hii haitaki kulala, kazi lazima iendelee, na Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza hilo. Hongera sana kwa kazi engineer. Kazi iendelee. Mtazamaji wa TRC Reli TV, ni Engineer Moga Kulwa kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Tulikuwa tukiangazia hapa eneo hili la kipande hiki cha kilomita takriban 68 katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Amezungumza kuhusiana na kazi ambazo mpaka sasa zimekwisha fanyika, hususan kazi za ujenzi wa tuta. Na wewe mtazamaji umejionea hapo eneo ambalo tayari ujenzi wa tuta umekwisha kamilika. Na kwa maelezo hayo, hapana shaka basi baada ya muda si mrefu, muda mfupi tu ujao, tunatarajia hatua hizo